Tulia tugoje. Tulia tuna juzi kila siku, mmoja kila siku, mwingine kesho, mwingine leo, mwingine.
Tutapata hatutawasaidia, si ndio?
Jana taarifa, juzi taarifa.
Lakini kuna vitu ndogo ndogo tukimulika tufuate, tutapata suluhu.
Mbona saizi wameleta na hiyo hasi ilikuwa hapa? Ati hasi inabeba mtu anaenda kuzikwa. Mbona saizi wameleta na hiyo hasi ilikuwa hapa? Ati hasi inabeba mtu anaenda kuzikwa. Tukanyaga tena.
Kwani raia kwani how long?
Hii haraka haraka.
Kwani raia kwani how long?
Hii haraka haraka.
Kwa majina naitwa Wajef Wilson Mwangi, mjumbe ambaye anawakilisha wodi ya Menengai, na siku ya leo tumepatwa na hofu kubwa sana kuona ya kwamba kuna maafa mengine yametokea katika boma hili. Kama mnavyoona, tumekutana hapa kama wenyeji ama wakaaji wa hapa tukiwa na huzuni kubwa sana kuona haya ni maafa ya nne kwa wiki hii ambayo imetokea. Ni maafa ya kutuchangaza sana kuona ya kwamba ni watu ambao wanaingia katika boma la mtu, wanakuja ni kama wananyonga, ni kama watu ambao wametumwa kumaliza watu wetu, na tuko na hofu kubwa sana kuona ya kwamba haya mambo yote tumejadiliana na tumeyasema ya kwamba yafuatiliwe, na sijui serikali itakuja kuangalia mambo ya security ya area hii kivipi. Kama mtu ya nne anaweza kufa kwa wiki moja, watakuja lini? Kwa vile tuko na intelligence, tuko na CID ambao wanapaswa wazunguke katika area hii yote wakiangalia ni wahalifu gani hawa ambao they are serial killers, ambao kazi yao ni kila siku wanaua mtu. Leo kumepatikana maiti mbili, moja katika boma hili, msichana ambaye amenyongwa. Tunataka kuuliza serikali, mtakuja kusaidia watu wetu saa ngapi na lini kama huyu ni mtu wa nne ambaye amekufa? Intelligence, tunaomba OCPD na County Commander wa Nakuru North akuje aangalie shida iko wapi. Tuko na vijana wengi ambao wanazunguka huku na motorbike ambao wanakuja kuharibu ama kuharibu uhalifu ama kuongeza uhalifu katika eneo letu. Tunaomba kuanzia sasa, kama serikali haitachukua hatua, tutaambia watu wetu sasa tujilinde, kwa vile hatuwezi kuwa kila siku tutaamkia na maafa. Na tukiangalia sana sana, they are targeting women, ni wamama Ambao wanauliwa. Kama sasa hapa wameingia na wakanyonga huyo na wanafunga mwili na kuchoma. Jana ndio tumezika mwingine, hata huyo mwingine hatujazika. Sasa hao wengine nao ndio tutaendelea kupanga mazishi yao. Hii hatutakubali, na tunaambia afisa wetu wa polisi, tafadhalini wacheni kulala katika kazi, kwa vile hii ni jukumu lenu la kuangalia what is happening in this area of Kiamaina Ward. Kufikia kesho tunataka jawabu la ni nani huyu ambaye anaua watu wetu kiholela. Tunajua ya kwamba kuna kikundi ambayo inaitwa Confirm, ambao hata tunajua wengine waheshimiwa ndio huwa na wanawalinda, na hata wakipelekwa korokoroni ndio wanakuwa wa kwanza kuenda kuwatoa katika jela. Sisi tunajua ya kwamba kikundi hiki cha Confirm kimekuwa kikizunguka area hii, na kama ni hao tunataka wachukuliwe hatua ambayo si ya kupelekwa katika jela, waondolewe kabisa katika eneo hili letu, kwa vile kama wataendelea kuua, je, tutagojea wangapi ama tutamalizwa watu wangapi ndio sasa tuchukue hatua? Tunaomba Matiang'i, hiki Confirm imeharibu ama imemaliza ama imeleta uhalifu mwingi katika Nakuru County. Tunaomba uchukue hatua sasa ambayo si hatua ya mchezo, utumalizie hii kikundi ya vijana wetu ambao wanakuja kumaliza watu wetu.
Kwa majina naitwa Joseph Keiro Wadhuo. Hapa mimi ni mzee ya nyumba 10. Na hii mambo sasa hata imetushinda. Maana ni area moja, watu wameenda wameuawa, na inaonekana wanatumia the same style hiyo ya kuua. Wanaingia, wana target wanawake, wanaua, wanarape na kuchoma. Maana hata huyu alikuwa amefunikwa na nguo, ni mafuta tu ilikuwa haijamwagwa, labda walikuwa tayari kuchoma kama wale wengine. Sasa inaonekana area yetu usalama imekuwa ambaye haiwezi fahamika, ni mbaya. Sasa ombi letu kama wakaaji wa area hii ni tupewe usalama ya kutosha. Ripoti tumefanya kwa machief, kama mtu ya nyumba 10 anapeleka ripoti yake kwa chief na assistant chief, tumefikisha. Askari tunao. Sasa pahali imebakia na pahali tunangojea ni usalama utoke kwao. Maaskari sasa watufanyie hii, tuseme mwaka huu inaonekana tumevamiwa, imekuwa hatujui ni nani, na hiyo inasemekana labda confirm. Hii fununu ya kusema confirm ni wengi wanazunguka hapa. Mimi mwenyewe binafsi siwajui na sijawaona ati niseme ako sura gani au ni nani, lakini kunasemekana kuna vijana, lakini inaonekana wametarget sasa, wamebidua binu, maana sasa wanafanya mchana badala ya usiku. Sasa hii ni kitu moja inaweza kuwa target, ijulikane kunaenda namna gani. Mimi nasikia confirm ni wengi kutoka town, wamekimbizwa kutoka town wakarudi upande huu. Lakini uchungu hata mimi kama mzazi niko na mwingi. Maana hii mambo ya kuua yule tulizika ni msichana alimaliza mwaka jana. Huyu hata na sijui kama amemaliza mwaka jana, ni msichana pia. Yule hatujazika tena ni mama, a young lady. Mtu ako na watoto 3 tu. Sasa hii imekuwa ni hata sijui, nashindwa la kusema.
Majina yangu naitwa Justus Juma, mimi ni mhubiri, mchungaji na mhubiri na Revival Life Church, na hapa niko ni kwa boma la askofu wa All Nations Bishop Obicho Jotham. Tumekuwa town saa 7:30 hivi kielekea saa 8, saa 8 kamili. Mama mke wake kaniambia nipeleke nyumbani, nimesikia kuna mambo nyumbani na siwezi kwenda peke yangu, ndani ya gari. Na kwa mshangao ni kwamba nafika nyumbani napata msichana ambaye nyumbani akiwa mzuri tu, majina anaitwa Diana, ambaye ni mmoja wa familia hii, alikuwa ameacha kwa boma, amenyoa kwa moja ya nyumba, room za nyumba hii, na amewekewa godoro kama alikuwa anataka kuchomwa, lakini kijana akatokea na watu wakakimbia. Msikubali mtu akija kwa boma ati amevaa helmet, ati anataka Ni wa stima, hapana. Na mimi nataka kuambia hata wachungaji katika area hii na Nakuru kwamba tuweze kuomba, maana hii si roho ya kawaida, hii roho ya kuuaji. Walikuwa wameweka vitu, hata kubeba vitu, lakini wakubeba vitu yote. Wa msichana mchanga ambao ako mchanga kabisa, miaka 24, na sasa ana maisha, na tunamjua, tulikuwa tunampenda. Kwa hivyo na huzuni sana, na nasema kwamba mambo kama haya vile kiongozi amesema inafaa kukemewa katika hali ya juu sana. Sisi kama wahubiri nataka kuchukua jukumu ya kuomba kwa vijana hawa wajitokeze, kama sivyo wataface mkono wa serikali. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba vijana hawa washughulikiwe. Na kama mtu amesema ni kwamba sijui kama ni nyumba 10 na vijana kumi imetokeza, lakini hii inaonekana kwamba ni watu ambao wanapangwa vizuri, wanajua boma za watu vizuri, na wanakuwa na mtu ambaye anafadhili, maana wanaingia kwa boma mchana. Tumefika hapa saa 4:30 na tunapata kwamba wametembea nyumba hii ni kama kutoka asubuhi kuanzia saa 4. Wakiokota vitu kwenye nyumba. Nyumba hii ina gorofa, wameenda kila room, hata wamebomoa ceiling board. Kwa hivyo inaonekana ni watu ambao wamepanga vizuri kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia watu kwamba mjichunge na watu ambao wanakuja kwa boma, hata kama ni mtu wa stima, akuonyeshe cheti tumfungulie mlango.
Kuna watu wametolewa Kayole 300 wamewekwa hapa kuua watu yetu kitu kama wiki mbili. Yeah. Juzi waliua mama wakachoma, wakaua mwingine wakachoma, wakaua mwingine wakachoma, tena huyu wameua na walikuwa wanataka kuchoma. We cannot agree anymore wa mama yetu kuuawa. Ni kweli hii hatuwezi kubali tena watu wetu kuuawa kila siku, kuliko tuchungwe. Ni siasa inaendelea, si ndio? Tunafanya siasa, tuongoze nani kama wamama watakwisha wote? Si ni makosa? Mimi ningeomba hivi, mkubali, sio kesho mwili itoke twende demonstration mpaka Nakuru. Twende demonstration. Yeah. Si ndio? Twende demonstration. Si ndio? Mimi nataka tutoke namna hiyo, tutembee na mguu mpaka Nakuru headquarter. Si ndio? Na hii mwili sisi ndio tutapeleka mochari wenyewe na mguu. Si ndio? Tumekubaliana? Yes. Basi tuzunguke tuende mguu, tutembee mguu.